Yeah. Welcome. Inawezekana ni mtu ambaye unalia kila siku, hivi kweli mimi fulani bin fulani nitapata mpenzi? Hivi kweli mimi kwa nini nikija swala la kutaka mtu wa kunioa au mtu wa kumwoa, mbona kichwa kinauma? Hatokei. Maisha yangu haya, hali kama hii itaisha lini? Inawezekana umekuwa unaogopa kwamba huenda utazeeka, huenda utachoka, huenda utakosa thamani kwa kumkosa mpenzi ambaye mtaishi maisha ya furaha hapa duniani. Lakini leo nataka nikwambie bado hujachelewa, bado una nafasi tena. Watu wengi hapa duniani wanahisi kumpata mpenzi ni kuumiza kichwa na akili juu ya mpenzi, kichwa na akili juu ya mapenzi, kichwa na akili juu ya kila mtu anayempata na anayekuja kwenye maisha yako. Maisha yako, kile akili inachojifocus kwenye kile kitu na kuumia kwa ajili ya kile kitu, kile kitu huwa kinajificha na kinakimbia, kinaenda njia nyingine, kinaanza kukukwepa. Kanuni ya mvuto hapa duniani ni kutokuwa tayari kulilia na kuwa na mashaka juu ya nini utapata, muda gani, saa ngapi kwenye process. Unachotakiwa wewe ni kujiweka smart, kujiweka vizuri, lakini pia kufungua milango ili vitu vije kwa speed. Kama wewe ni mwanamke, tengeneza mwonekano wako, tengeneza thamani yako, jichanganye, kuwa tayari kufungua milango ili watu wengi waje, namba wape. Isipokuwa wewe tumia akili ya kutoendeshwa na hisia na kuweka mipaka na kuelewa ni nini cha kutanguliza kwanza ili upate nini kwenye maisha. Na hiyo kanuni pekee ni ya kubana tendo tu, hakuna nyingine. Tofauti na hapo utatumika, utapigwa teke. Kwa mwanaume, ili upate mtu sahihi kwenye maisha ni simple tu. Unachotakiwa, tongoza kadri uwezavyo, kwa sababu kanuni ya mwanaume, ili upate kitu lazima utoe jasho. Ili uhangaikie kupata kitu lazima utoe jasho. Lakini mwanamke ili apate kitu sio kutoa jasho, bali ni kutengeneza mwonekano na kufuta jasho na kujiweka smart. Maisha yako, wanawake wengi kwa nini hawapati watu sahihi? Ni kwa sababu wanatanguliza uhitaji, wanatanguliza utegemezi, wanatanguliza kutaka kuchuna. Unapotafuta kumchuna mtu ili upate ndoa, jua unamchuna mtu ili ugawe tendo alafu ukimbiwe. Maisha yako, mahesabu pekee ya kupata kitu ni kujitoa. Kujitoa ni nini? Ni kulipa gharama. Unapolipa gharama ya kutohitaji kushiriki tendo, unapolipa gharama ya kutokuwa tegemezi, mwanamke, hayo mambo mawili makubwa yatakupa thamani na utapata kitu unachokihitaji kirahisi. Kwa sababu mwanaume atakuja kwako kwa sababu ya kuoa, sio kwa sababu amekupa vitu ili apate kitu ulipe gharama. Maisha yako, kanuni hii ukishindwa kuielewa, kila siku utakuwa unalia, unashika kichwa, unahangaika, unasumbuka, lakini kumbe wewe ndio umekuwa ni chanzo cha maumivu makubwa sana kwenye maisha yako. Lakini mwanaume, tongoza kadri uwezavyo, tafuta watu. Unachotakiwa wewe ni kutengeneza mazingira ya kutokimbilia moja kwa moja kwamba wewe unahitaji tendo. Hapana, acha tendo pembeni, nenda mwambie, oh my dear, I love you, I will be searching for you. Hebu angalia, naenda na kutongoza. Samahani dada, mambo poa. Wewe ni mwanamke mzuri sana kuliko wanawake wote duniani, na kukuona hapa si mara ya kwanza, ila nimekuwa nikikufuatilia kwa miaka nenda rudi. Sasa hivi ni mwezi wa 6 na kufuatilia. Kukufuatilia kwangu si kitu kingine, nitaka nikuelewe vizuri, kwa sababu nia na madhumuni yangu ni kutaka kuoa. Sasa wanaume wengi wanaanza, oh mara sijui nini, mguu wako. Nenda direct to the point bana, I want you, I want the marriage. Kama ni mwanaume, tongoza wengi, waambie hilo neno hata wanawake 10 au 20, alafu wewe subiria majibu. Alafu ukishawaambia waambieje, samahani kama hutojali nipe namba ya simu. Mwanamke ataanza kusema, oh jamani umeniambia sijui nini nini. Basi anamwambia usiwe na mashaka, mimi nimekuja kukuambia hichi ni kitu nilichokuwa nahitaji. Kwa hiyo chukua namba yangu, ukiwa tayari utaniambia. Basi kwenda maneno. Na wewe mwanamke, unachotakiwa sasa sio kuanza kujitoa titititi. Na mwanaume ukiona amekuja kwa sampuli hiyo, huyo anakuwa serious, anataka kuoa. Unachotakiwa baada ya kuchunguza hata siku ngapi, mjulishe, Sawa, it's okay, nimefanya research, nimeona it's okay. Alafu ukimwambia hivyo, alafu wewe usionyeshe kumshadidia au kumpigania au kumhangaikia, kumsumbukia. Unapofanya hivyo, ina maana inatengeneza mentality gani? Kwamba ameshapata kile kitu anachokihitaji na wewe umeshatoa expression, alafu sasa umemtimizia kile, lakini hukihangaiki, hukisumbukii, wala huanzi kuumiza kichwa. Inapofikia hatua mwanamke ukaanza kuhonga, mara unatoa zawadi shati hili, mara au chukua vocha, mwanamke ukifanya hayo ni ishara kwamba wewe sokoni ni wa bei ya chini, wewe sokoni hauna soko, wewe sokoni unapuuzwa, utaumia. Maisha yako lazima mjue kanuni za kuweza kupata kitu muda wote, saa yoyote, dakika yoyote unayohitaji bila kutoa jasho hapa duniani. Maisha yako umeumbika kuvutia chochote unachokihitaji, sio kulilia vitu. Unapolilia kitu unakifukuza kitu. Unapoacha kukililia ukakimbia, kinaanza kukimbiza na kukufata kila mahali. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana sana. Be blessed. Thank you for watching.